Ninapomzungumzia Captain Tesha na ninapoizungumzia JWTZ ni lazima kwanza tumtambue kwanza Captain Tesha ni nani na JWTZ ni nani. Tuliona kabisa kwamba kwenye combat yake kuna nyota tatu. Hii inamaanisha kabisa kwamba sio mwanajeshi wa kawaida kawaida. Yaani mpaka mtu aitwe captain basi kuna mambo fulani fulani ambayo anaweza akawa ameyafanya. Sasa tukumbuke kabisa kwamba wiki chache zilizopita alitokea katika mitandao ya kijamii mwanajeshi mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Captain Tesha, ambaye tukumbuke kabisa kwamba alivaa uniform ambazo zimeandikwa JWTZ. Sasa kabla sijamzungumzia Captain Tesha, nataka kwanza nizungumzie JWTZ. Tunatakiwa tujue kabisa kwamba JWTZ ni nini. JWTZ ni kikosi cha namna gani? JWTZ ni wanajeshi wa namna gani? Alafu baadaye sasa ndio tutamzungumzia Captain Tesha na kile kitu ambacho alikizungumza mapema kabisa siku hii ya leo. Ili tuweze tukamfahamu Captain Tesha ni lazima tujue kabisa kwamba JWTZ ni wakina nani. Sasa tunapoenda mbali kabisa kabisa kwamba tunazungumzia JWTZ, tunazungumzia jeshi la wananchi Tanzania. Yaani ni jeshi ambalo linalinda mipaka ya wananchi wa Tanzania, linawalinda wananchi wa Tanzania wasivamiwe na adui wa nje. Tunapozungumzia adui wa nje, yani tunamaanisha kwamba tunazuia maadui wote ambao wanatoka nchi za jirani, nchi za karibu, nchi za mbali wasiweze kuivamia nchi ya Tanzania na kuweza kuwazuru raia wa Tanzania. Sasa tunapozungumzia JWTZ tunazungumzia jeshi la wananchi Tanzania. Yaani ni jeshi ambalo linalinda usalama wa raia wote kiujumla. Sasa naomba tumzungumzie Captain Tesha. Captain Tesha aliweza kujitambulisha kwamba yeye ni captain ambaye anatokea katika kikosi cha JWTZ, kikosi cha anga. Na wapo mipakani ya sasa. JWTZ hawakai vituoni kama askari polisi. Hawa wanakaa mipakani kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unakuwepo. Sasa ninapomzungumzia Captain Tesha namzungumzia mtu ambaye aliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii wiki hizo zilizopita na aliweza kujitambulisha kama mwanajeshi. Licha ya kwamba kuna mabishano makali ambayo yaliweza kutokea ya watu wa kudai ya kwamba Captain Tesha sio mtu asili, yani sio mtu asilia kama ambavyo mimi ninavyoongea, bali ni mtu ambaye ametengenezwa na AI. Tukumbuke kabisa kwamba AI ni mfumo wa kikompyuta ambao unaweza kumtengeneza mtu yoyote aweze kuongea kwa namna yoyote ile ambayo mtengenezaji atataka huyo mtu aweze kusema. Sasa tukumbuke kabisa kwamba baada ya wengine kusema hivyo na wengine kusema hivi, yalitokea majibu kadhaa kadhaa. Watu wengi wakadai ya kwamba Captain Tesha ni mtu asilia, yani kama mimi hapa na wewe hapa unayenitazama, ya kwamba hajatengenezwa na mfumo wa kompyuta, bali ni mtu kama mtu ambaye ameamua kusema hali ya nchi na hali ya kule ambako tunaenda. Sasa tukumbuke kabisa kwamba Captain Tesha aliweza kuongea masuala mazito sana ambayo yalipelekea watu kuanza kumfuatilia na kudai ya kwamba huyu ni mtu. Walianza kuchimbua picha za utoto wa Captain Tesha, walianza kuchimbua picha za Captain Tesha wakati anajiunga na jeshi. Walianza kuchambua picha ambazo zinasadikika kwamba Captain Tesha alikuwa kambini anajifunza wanajeshi. Walianza kuchambua picha mbalimbali ambazo zilileta majibu ya kwamba Captain Tesha sio mfumo wa kikompyuta, yani mfumo wa AI, bali ni mtu asili kabisa. Sasa Watanzania wakawa wamebaki na tumaini moja ya kwamba labda pengine Captain Tesha, maana aliahidi katika ile video ya kwamba kabla ya tarehe 29 ataweza kurudi na kuweza kutamka masuala mbalimbali. Na tukumbuke kabisa kwamba Captain Tesha aliweza kuwa anasoma barua fulani, ndiyo yale maneno anayatamka. Sasa tukumbuke kabisa kwamba Captain Tesha alipokuwa anazungumza, tujue kabisa kwamba kuna watu wengine ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo watu wengi sana wanamsubiria Captain Tesha akirudi atazungumza nini, akirudi atasema nini, akirudi ataleta tena yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza ambayo yalionekana kwa namna moja au nyingine anachanganya na mambo ya siasa, yani jeshi linachanganya na mambo ya siasa. Sasa mimi sitaki niingie sana huko, maana nisije nikamkosea mmoja mmoja baada ya hapo. Nataka nikuwekee hii video fupi ambayo Captain Tesha aliweza kuizungumza katika mtandao wake wa TikTok, na ile ilileta taswira ya kwamba ni kweli anaweza akarudi kabla ya tarehe 29. Tukumbuke kabisa kwamba tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Wewe kama mwananchi unatakiwa uende ukapige kura, lakini kuna watu wengine wamesema ya kwamba hawawezi kupiga kura abadan kwa sababu ya zile ambazo wanazijua wao. Mimi siwezi nikazizungumzia, siwezi nikamzungumzia mtu, ila mimi ninachojua kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa vyombo vyangu vya Tume ya Huru ya Uchaguzi, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 ni siku ya kupiga kura. Sasa tukumbuke kabisa kwamba siku ya tarehe 29 wako wanaharakati ambao wanahamasisha maandamano, lakini uzuri ni kwamba Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema usitishwe na mtu yoyote, siku ya tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Kila mmoja aweze kujitokeza ili aweze Kwenda kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako. Unaenda kumchagua kiongozi ambaye unamtaka, unaenda kumchagua kiongozi ambaye wewe utapendezwa naye. Niachie comment hapo kama unaenda kupiga kura au wewe una maoni tofauti na hii video ambayo nimeiweka hapa. Kumbuka kabisa kwamba Cone Online TV sio chombo cha habari, bali ni chombo cha burudani, cha kuburudisha, cha kufurahisha, cha kuhakikisha kwamba siku zinasogea na wakati unasogea, ili kuhakikisha kwamba watu wote tunaendelea kuwa na afya, watu wote tunaendelea kuwa na umoja. Tukumbuke kabisa kwamba Cone Online TV ni chombo ambacho ni cha kusalimiana, kutiana moyo. Niachie comment yako hapo. Jina langu naitwa Dox Nela na Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu bonyeza alama subscribe kisha utaniona notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia hapa. Kama ambavyo unajua kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo ina amani, basi tuendelee kudumisha amani, utulivu pamoja na umoja. Tukumbuke kabisa kwamba Watanzania tumezaliwa tukiwa tunapendana, tukiwa na mshikamano. Basi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatuharibia amani yetu, kinaweza kikatuvunjia umoja wetu, kinaweza kikatuharibia namna yoyote ile ya ule mshikamano ambao tulikuwa nao. Tukumbuke kabisa kwamba Tanzania ni nchi ambayo iliasishwa na watu wenye akili. Kama tunapomzungumzia mtu mwenye akili tunamzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliamua kututafutia uhuru ili Watanzania tuweze kuishi kwa uhuru na umoja, na ndio maana bendera yetu inasema uhuru na umoja, yani uhuru wa kila mmoja kuweza kuzungumza, kuweza kuishi kwa amani. Alafu ule umoja tuliokuwa tunazungumzia, yani kwamba kila mmoja asijione yeye ni bora kuliko mwenzake, kila mmoja ajione ni sawa, na tujenge nchi yetu ambayo watoto wetu, watoto wako unanisikiliza, wataendelea kufurahia, wataendelea kuenjoy nchi ya Tanzania. Asante sana na nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kupitia Cone Online TV. Hii ni Cone Online TV, tunasema Cone Online TV, watch your dreams.